Kwanza unaizungumzia vipi neema ambayo amepata Diamondplatnumz baada tu ya kufunguliwa kutoka kwenye kifungo cha BASATA?
Actually, kitu ambacho nachozungumzia ni kuwa maongezi yalikuwepo mwanzoni kabla ya kifungo, na kitu ambacho tulifanya kilikuja ushirikiano ambao tulifanya kampeni ya Mirinda, na baada hapo ukaona ni value gani ambayo ameipata kupitia kushirikiana na Diamond katika swala hili la ushirikiano wa matangazo. Basi wakaona sio mbaya kwa mwaka 2019 wakaanza moja kwa moja na kwa Diamond awe balozi wao. Ndio maongezi yalikuwa yashaanza mwanzoni na imekuja ni coincidence tu, imekuja kwa amefunguliwa na ndio ilikuwa tarehe ambayo ilikuwa ishapangwa tayari kwa ajili ya kutangazwa kwa balozi.
Kama uongozi pia mmeipokea vipi kupewa tena ubalozi mwingine na kampuni pia kubwa hii hapa ya Pepsi?
Yeah, actually ni kitu ambacho ni kizuri, inaonyesha jinsi gani kwa kampuni na mashabiki wana appreciate kazi ambayo Diamond anafanya na kitu ambacho kina deliver katika sanaa na makampuni kama hivyo Pepsi ku appreciate sanaa. Tunahitaji makampuni mengi yatoke yaweze kushirikiana na wasanii, ionekane sanaa tena sio kuwa ni uhuni, ni sanaa, ni kitu ambacho ni biashara ambayo inaweza kushirikiana na vijana na kuweza kupata kuwasaidia wa familia zao. Ndio.
Mmekuwa mkipigana kwa nguvu sana kuhakikisha kwamba mwaka 2018 Wasafi Festival inafanyika na ilifanyika pia, na tukaona Pepsi walikuwa ni watu wa kwanza kuingia front kuweza kudhamini. Lakini nini ambacho kinazingua? Ni talent, watu wenye talent ndio wanazingua au ni makampuni ndio ambayo yanazingua kuweka mikono yao kwenye matamasha na sehemu ambazo zina muziki kama sehemu ambazo zinaweza kuwapatia pesa?
Hapana, sio kama inakuwa kuna sehemu inazingua, ni swala tu ambayo ilikuwa ni program ambayo ilikuwa imepangwa, lakini ilikuwa ni too late tuliipanga, na ndio maana ilifanyika mwisho wa mwaka, na ndio maana tulishindwa kufanya mikoa mingi, lakini kwa safari hii tumejipanga vizuri, ratiba tayari ishapangwa na tarehe zishapangwa tayari. Kwa hiyo this time Wasafi Festival inaanza, haitochelewa kama ilivyochelewa mwaka jana. Kwa hiyo tuko vizuri na wadhamini wengi washaanza kujitokeza na wameona value ya Wasafi Festival ilivyo. Kwa hiyo tunafungua milango kwa makampuni mengine ambayo yana uwezo wa kuja kushirikiana nasi, yawasiliane nasi bila vizuizi vyovyote, na tutashirikiana nao vizuri kabisa.
Manager, maswali mawili ya mwisho. Mkoa ambao Wasafi Festival, kuna baadhi ya mikoa ambayo Wasafi Festival haikufika kwa mwaka 2018, lakini pia kulitokea kama maombi mengi. Kwa mwaka 2019 mmejipanga vipi, na kidogo tugusie gusie au wagusie watu ambao wanaisubiri kwa hamu burudani ya Wasafi Festival?
Kwa sababu kampuni ambayo kama Pepsi ambayo tumeshirikiana nao, na wao walikuwa wanatuambia mbona hamfiki Arusha. Kwa hiyo sisi kwa kuambia kwa Wasafi Festival 2019 kwa mkoa wa kwanza kabisa tunaotangaza Arusha utakuwepo. Yeah.
Swali la mwisho ni kuhusiana na, amezungumza Diamondplatnumz kwenye press kuhusiana na connection ambazo Pepsi wanazo na wasanii. So far mmetengeneza connection ngapi na wasanii ambao wamewahi kuwa Pepsi na za kikazi, na maanisha za kimuziki au nini? Kuna lolote ambalo limefanyika kutokana na kuwepo nyinyi na Pepsi pia?
Actually, ndo kwanza tu tumeanza 2019, na unajua tunaposhirikiana na kampuni ni sawa sawa tunaposhirikiana na Belea mkamwona Rick Ross. Kwa hiyo mtegemee mengi yatakuja njiani, yako njiani.
So kuna makubwa kumbe yanakuja kupitia Pepsi, Diamondplatnumz na WCB kwa ujumla.
Kawaida ndo kawaida yetu sisi.
Okay.
Hatuongei sana, kazi kazi.
Sawa sawa.
Asante sana.
Nashukuru sana mimi.
Haya.